Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, kipindi hewani ni Funzo. Tuweze kufahamu nini ambacho kinasababisha asilimia kubwa ya watu wengi kuwakataa wachumba ambao wanakuwa ni sahihi katika maisha yao. Yaani hii inamaanisha kwamba pengine kuna mtu aliyekuja kwako akiwa na nia kabisa kubwa ya kuhitaji kuweza kukuoa ama kuishi na wewe na muendeleze maisha, lakini inafikia hatua ni kwamba unakuta huyu mtu umeamua kumpush ama tunasema umeamua kumwachia aende zake, na mara nyingi huwa hairudii tena pindi ambapo mtu kama huyu ataondoka katika maisha yako, kwa sababu tayari unakuwa umefukuza kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa. Siri ambayo inatakiwa uweze kufahamu katika haya maisha ni kwamba pindi ambapo Mungu amekupa wewe nafsi, lakini pia amekupa roho pamoja na mwili ambavyo vyote huambatana kwa pamoja na kutengeneza utu wa mtu, ni kwamba pindi ambapo inatokea kuna mtu kavutiwa na wewe na anatamani kuweza kuishi na wewe, jua ya kwamba kuna connection ambayo inakuwepo hapo, ama tunasema kuna muunganiko ambao unakuwepo hapo. Na kwa asilimia kubwa wengi tumekuwa tukipoteza wachumba wa maana na kuchukua wachumba ambao wanakuja kuwa ni mateso kwa ndoa zetu za hapo baadaye ama maisha yetu ya mahusiano, na hii ni kwa sababu hatukuwa na jicho la kuweza kuona mapema. Na Mungu atusaidie sana katika hili. Ndio maana wanasema ya kwamba ukihitaji mchumba aliye bora katika maisha yako, ukihitaji mchumba ambaye atakuwa ni wa kukuthamini na kukujali, lakini pia kuzingatia bado mambo ambayo Mungu anahitaji katika ndoa yenu ama katika mahusiano yenu, ni lazima umuombe yeye Mungu mwenyewe akupatie mtu wa kuendana naye. Tambua ya kwamba ipo roho ambayo inafanya wewe uweze kuvutia kwa mtu fulani alafu kwa mtu fulani usivutie. Ndio maana dunia nzima haiwezi ikakupenda wewe mmoja, ama tunasema wewe mmoja hauwezi ukawa ni mtu wa dunia nzima. Lazima utakuwa na mtu wako ambaye utaendana naye, ambaye na wewe pia utavutiwa naye, ama tunasema utampenda. Kwa hiyo kuna kuwa na muunganiko wa kiroho ambao unatengeneza mvuto baina yako wewe na mtu fulani ambaye mwisho wa siku mtajikuta mkiingia katika swala zima la mahusiano. Sasa kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini ni hichi. Usiwe ni mtu kwanza wa kuwa na mahusiano mengi ya kupita, ili uweze kugundua vizuri ni nani ambaye atakuwa ni sahihi katika maisha yako. Usijiweke kuwa ni mtu wa kupita pita katika mahusiano. Yani ina maana usijitengenezee ama usijiekezee ile akili ya kusema mimi naenda kwa huyu dada ama mimi naenda kwa huyu kaka, nia na lengo nipite tu. Hapo tambua ya kwamba utakuwa unaharibu ule mtiririko ama ule muunganiko ambao unakuwa ni sahihi kwa wewe kuweza kupata mchumba aliye ni sahihi, kwa sababu kila mmoja utakuwa umemwekea mazingira ya kuweza kupita tu. Hutoweza kumwekea mazingira ambayo yanakuwa ni ya kuishi naye ama tunasema ya kuwa naye katika maisha yako yote. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutambua ya kwamba pindi ambapo unatengeneza mazingira ya namna hii, unaharibu ule mfumo ambao Mungu ameuweka wa kuweza kumpata mtu aliye sahihi katika maisha yako. Na asilimia kubwa wengi wamekuwa wakiwakataa wale ambao wanawapenda ama wale ambao wanakuwa ni sahihi kwao kwa sababu mbalimbali. Pengine huyu mtu ametangulia kwanza kuweza kuangalia kupenda vitu. Mfano, pengine ni mtu ambaye anapenda sana apate mwanaume ambaye ni tajiri, mwenye mali, mwenye magari, mwenye vitu vya kifahari kwa ajili ya kuweza kurahisisha maisha na vitu kama hivyo, lakini unakuta sio sahihi. Kumbe Mungu alichomwandalia huyu mtu ni kwamba inatakiwa akutane na mtu ambaye ataendana naye kwanza kihali. Ina maana hata kama ni wa uchumi wa chini, basi huyu mtu atatoka naye kutoka huko chini kwenda naye mpaka juu huko. Lakini pia ni kwamba huyu mtu atakayekuja katika maisha yake awe ni chanzo kikubwa cha yeye kubadilika, ama tunasema cha yeye kufanikiwa pamoja na familia yake. Unajua Mungu jinsi ambavyo anawaleta wachumba ama wapenzi katika maisha yetu ni kwamba anawaandaa yeye, lakini pia kama hujatengeneza mazingira yako ya kuweza kuwa mtu sahihi, basi tegemea kwamba hautoweza kupata mtu sahihi pia. Kila ambaye atakuwa anakuja kwako atakuwa ni mtu ambaye mtatumiana, mwisho wa siku mtaachana, ama tunasema mahusiano yenu yatadumu kwa muda mfupi, mwisho wa siku mtaachana kwa kuchokana na vitu kama hivyo, ama ugomvi na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikatokea katika mahusiano. Mwisho wa siku ukajikuta umemwacha mtu ambaye alikuwa ni sahihi katika maisha yako, kwa sababu tayari hukuweza kutengeneza mazingira ya usahihi pia.
wako wewe binafsi. Unajua, mara nyingi ili uweze kumpata wife material ama husband material, lazima uweze pia na wewe kuwa umejiandaa kuwa husband material ama wife material wa mtu. Sasa kama unakuwa haujajiweka hivyo, labda umeshajiweka wewe ni mtu ambaye utakuwa una jaribu jaribu kuna kule na nini, tegemea kwamba pia uweze ukampata mtu ambaye atakuwa ni sahihi katika maisha yako. Hivyo inatakiwa kwanza kumtanguliza Mungu katika hili kabla haujaingia kuanza kutafuta mchumba ama mpenzi wa kuweza kuishi naye katika maisha yako. Na nikupe siri moja ambayo wewe mwenyewe huwezi kuifahamu mpaka niweze kukufumbulia hapa, ni kwamba wachumba ambao tunapata katika maisha yetu ama wapenzi ambao wanakuja katika maisha yetu wenye nia nzuri na njema ya kuweza kutuoa na kuishi pamoja katika hali ya shida zote na raha zote, ni kwamba hao watu wanapokuja katika maisha yetu wamekuja kwa nia na lengo na dhumuni kubwa na kusudi kubwa la Mungu mwenyewe, lakini pia hao watu wanakuwa ni chachu kubwa sana ya mafanikio yetu binafsi pamoja na familia zetu. Pengine familia yenu imepitia katika hali ngumu kwa muda mrefu, lakini huwezi amini ukampata mtu ambaye anakuwa ni chaguo sahihi kwako, na huyu mtu atasimama na wewe katika mazingira yote, iwe ni shida na raha, atasimama na wewe, atakuvumilia kwa mambo yote, tabia, iwe ni vitu ambavyo pengine inakuwa ni kasoro ndogo ndogo za hapa na pale za kibinadamu, huyu mtu yuko tayari kuvumilia na kuweza kuwa na wewe. Ni kwamba pindi ambapo Mungu atakuwa amekupatia mtu wa namna hii, basi tambua ya kwamba pia ndiyo dalili kubwa ya mafanikio katika uchumi wako wa familia, lakini pia na maeneo makubwa ambayo yataashiria kuendelea ama tunasema kukua. Hivyo wachumba ambao wanakuja katika mfumo wa maisha yetu ama wapenzi ambao wanakuja katika mfumo wa maisha yetu, ni kwamba Mungu anakuwa amewaandaa kwa ajili ya sisi kuweza kufanikiwa, ama tunasema kwa ajili ya sisi kuweza kuinuka pale ambapo tupo, basi tukabadilike na kuwa watu wengine, ama tunasema tukasogee mbele zaidi. Kwa hiyo usijitengenezee mazingira ya kujirahisisha ama ya kujiweka wewe ni mtu ambaye utakuwa ni poa sana kwa kila mtu, ama tunasema ni mtu wa kupitapita na kila mtu. Tambua ya kwamba utakuwa unaharibu. Hata kama atajitokeza huyu mtu sahihi katika mfumo wa maisha yako, hutoweza kumgundua kwa sababu tayari umeshatengeneza mazingira magumu ya kuweza kumtambua huyu ni sahihi ama sio, kwa sababu akili yako lakini pia fikra zako umeshaziandaa katika hali ya kuweza kupita tu, ama tunasema kutumiana na kuachana. Na mwingine unakuta anaona ni jambo la kawaida, anafurahia ya kwamba amelala na huyu, kesho atalala na huyu, kesho atalala na yule na yule na yule. Anaona ni kitu ambacho ni ujanja kwake ama ni kitu ambacho ni cha kawaida. Tambua ya kwamba hutoweza kumpata ambaye ni sahihi, atakuja na ambaye ni sahihi umo umo kwenye hao hao ambao umepanga kuwapitia, naye utampitia, utamwacha. Alafu kumbe alikuwa ni mtu sahihi kabisa wa kuhakikisha kwamba wewe na maisha yako basi mnaweza kubadilika, lakini pia mnainuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mzuri zaidi ni yule ambaye asiyewaza vitu, asiyewaza mali, asiyevutiwa kwa muonekano wa nje, asiyeangalia mazingira tu ya kuonekana ama kuangalia vitu ambavyo vinakuwepo kwa huyu mwanaume ama ni ana pesa ama vitu gani. Kwa hiyo inatakiwa uwe ni mtu ambaye utaangalia zaidi upendo. Upendo kwanza utangulie, kisha hivyo vitu vingine vitafuata. Kadri jinsi ambavyo mnaendelea kupendana na jinsi ambavyo mnaendelea kupambana maisha, hivyo vingine vitapata. Ila ukishatanguliza kwamba nipate mtu mwenye pesa, mtu ambaye anakuwa na mazingira 1 2 3 tayari, tambua ya kwamba unakaribisha mazingira ya kumpoteza mtu ambaye atakuwa ni sahihi katika maisha yako, kwa sababu huyo ambaye anakuwa ni sahihi katika maisha yako pengine Mungu amemleta akiwa hana kitu kabisa, lakini kwa sababu mkimatch nyie wawili ama tunasema mkikutana nyie wawili, mnaweza mkabadilisha maisha na mkatoka kutoka hapo mlipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana, inatakiwa uweze kuwa makini sana katika jambo hili, na hakikisha kwamba pindi ambapo utakuwa umempata hata kama anakuwa ni wa hali ya chini, basi hakikisha kwamba mnashirikiana katika hali ya kupambana, lakini pia hakikisha unamuonyeshea upendo wa kweli, kwa sababu tambua ya kwamba penye upendo wa kweli basi kila kitu huwa kinafanikiwa na huwa kila kitu huwa kinaenda sawa. Lakini pia Mambo mengi mtaweza kuyafanya kwa ukubwa pindi ambapo kunakuwa na upendo wa kweli na ushirikiano wa kweli katika mahusiano yenu. Usiweke ya kwamba hili ni jambo la mume wangu ama hili ni jambo la mke wangu, kwa hiyo mimi sitoshughulika nalo. Hapana, shida ya mumeo, shida ya mkeo iwe ni ya kwako. Kwa hiyo usichukulie ya kwamba kwa sababu amekuja katika maisha yako basi kila kitu ama mzigo wote unamwachia yeye. Yeye ndio atajua ya kwamba sisi tunaishije, sisi tunakuleje na vitu kama hivyo, tunavaeje na nini. Bali na wewe inatakiwa umuonyeshe ushirikiano kwa kupambana naye pamoja, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda sambamba kwa pamoja, lakini pia kuhakikisha mnafurahi kwa pamoja, mnaenjoy kwa pamoja, lakini kukisha kuwa na mazingira pengine ya kwamba hichi ni changu, hichi ni chako, changu mimi ni changu mimi, chako wewe ni chako wewe. Tambua ya kwamba pia utapata wakati mgumu sana kuweza kuinuka katika mahusiano ya namna hii. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuanza kumtanguliza Mungu na muombe sana Mungu akupatie mtu ambaye atakuwa ni sahihi katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu huyu mtu ambaye atakuwa ni sahihi katika maisha yako ni yule mtu ambaye yuko tayari kuweza kukuvumilia kwa madhaifu yote, mapungufu yote, shida zote ambazo ulizonazo, na yuko tayari kuungana na wewe katika hali ya kuweza kukuamua, lakini pia kuinuka naye pamoja kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Mungu huwa anatupatia watu ambao wanakuwa ni sahihi kwetu, lakini kwa sababu kwa asilimia kubwa tunakuwa hatuwezi kutambua, na hii ni kwa sababu ya kujiwekea akili ya kwamba mimi hapa nitakuwa napita ama mimi nitakuwa na wachumba kadhaa. Mwisho wa siku unakuja unampoteza hata na yule ambaye alikuwa ni sahihi, ama tunasema ambaye Mungu alimpanga awe nawe. Natambua ya kwamba pindi ambapo unampenda mtu ama pindi ambapo unakuwa umevutiwa na mtu na yeye pia akavutiwa na wewe na akakupenda na wewe, tambua ya kwamba hapo kunakuwa na mazingira ambayo yanaashiria kuna muunganiko sahihi wa nyie kuweza kukutana ama kuwa pamoja, roho zenu zimeendana, kuna vitu ambavyo mna mechi ama tunasema vinaendana kwa pamoja. Kwa hiyo inatakiwa uhakikisha kwamba mtu wa namna hii humpotezi, mtu wa namna hii unaendelea kumshikilia hata kama kutakuwa na changamoto za hapa na pale, kutakuwa na madhaifu ya hapa na pale, hakikisha kwamba unamweka ndiye mtu wako sahihi. Dumu naye, tulia naye, shirikianeni katika mambo tofauti, kisha utaanza kuona kwamba kuna mambo kumbe ulikuwa huyafanyi lakini yanaanza kubadilika yenyewe, kwa sababu huyu mtu amekuja katika maisha yako na ni mchumba sahihi kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ya mabadiliko utaanza kuyaona. Ulikuwa kwenye level fulani ya maisha, level hiyo ya maisha itatoka, itapanda. Ulikuwa hauna kitu fulani, kuna kitu ambacho kitaongezeka katika maisha yako. Tambua tu ya kwamba Mungu amekupatia mtu ambaye ni sahihi katika maisha yako. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika somo lingine zuri kabisa ambalo tutaendelea kufundishana mengi zaidi kuhusiana na mazingira yetu na maisha yetu ambayo tunakuwa tunayaishi kila wakati katika nyanja zote za kiuchumi, kimahusiano, familia na mambo mengi ya kiroho. Asante sana na bye bye.